Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu magazetini asubuhi ya leo ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Mimi naitwa Roma Handano Finest, mjini sina shamba. Niko hapa kujuza kile ambacho kimeandikwa kunako vichwa vya magazeti mbalimbali kwa habari za kitaifa na kimataifa zaidi. Nikianza na gazeti la Mwananchi, wao wameandika nini kunako vichwa vyake vya habari? Picha ambazo zinaonekana hapa ni Amos Makalla pamoja na Dr. Ali Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyewe akiwa anaonekana hapo. Kuna nini kunako picha zao? Habari zinazungumza kwa namna gani? Haya, habari ambayo imekozwa kwa maandishi meusi kabisa ikiwa inamuonyesha Amos Makalla inasema chekeche la CCM. Chekeche la CCM ni kwa namna gani chekeche hilo la CCM? Ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 6 mpaka wa 5, ukurasa kuanzia wa 4, wa 5 mpaka wa 6, namna ambavyo na wenyewe wameweza kuidadavua. Kwa ufupi inasema wagombea matumbo joto, vikao CCM vyaanza kupitisha panga la mchujo, wajumbe wajipanga, watiania wapita pita, wasimulia walichokutana nacho vikaoni. Makalla asisitiza haki huku akitoa onyo. Ni ukurasa wa 4 mpaka wa 5 utapata ndani wa habari hiyo, namna ambavyo mwandishi ameweza kuitafua. Lakini pia kwa habari nyingine inasema ACT Wazalendo wamjibu Samia kauli ya utulivu. ACT Wazalendo wamjibu Samia kauli ya utulivu. Ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine ikiwa inamuonyesha Ali Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, inasema Mwinyi aipigia chapuo Made in Tanzania 77. Mwinyi aipigia chapuo Made in Tanzania 77. Ukurasa wa 20 utapata undani wa habari hiyo baada ya maadhimisho ya jana ya 77. Yeye sasa aipigia chapuo na kuipa saluti Made in Tanzania. Ni nini hiyo? Chukua gazeti lako Mwananchi ukurasa wa 20 utapata undani wa habari hiyo. Lakini pia habari nikimaliza na habari mbili za mwisho inasema matumaini mapya, matumaini mpya ufaulu hisabati. Matumaini mapya ufaulu hisabati ni habari ambayo unapata ukurasa wa 2 wa gazeti hilo la Mwananchi. Na habari ya mwisho inasema ghasia za tikisa Kenya, serikali yaongeza ulinzi. Ghasia za tikisa Kenya, serikali yaongeza ulinzi. Ni habari hiyo ambayo unaipata ukurasa wa 6 pia ya gazeti hili la Mwananchi. Nikiuletea gazeti lingine la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii wao wanasema nini? Siku 11 mchujo CCM. Siku 11 mchujo CCM ni ukurasa wa 2. Utapata undani wa habari hiyo namna ambavyo mwandishi ameweza kuiandika. Lakini habari nyingine ambayo unaipata ukurasa wa 2 ni hii inayosema wasichana wavulana wapimana nguvu ufaulu. Wasichana wavulana wapimana nguvu ufaulu. Ni matokeo hayo ya kidato cha 7. Yes, kidato cha 7, jinsi ambavyo wasichana na wavulana wamepeana nguvu. Mwinyi ahidi mazingira uwezeshi uwekezaji. Mwinyi ahidi mazingira wezeshi uwekezaji. Ni habari ambayo unapata ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, namna ambavyo na wenyewe wameandika. Kwa kumaliza na habari tatu za mwisho katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii zinasema LATRA yakumbushwa utekelezaji maagizo ya Rais Samia. LATRA yakumbushwa utekelezaji maagizo ya Rais Samia, ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo. Lakini pia kwa habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii inasema ACT kutumia mbinu tatu kutatua migogoro ya ardhi nchini. ACT kutumia mbinu tatu kutatua migogoro ya ardhi nchini. Ukurasa wa 4 pia utapata undani wa habari hiyo. Habari ya mwisho inasema maandamano Kenya yadaiwa kuua wanne kwa kupiga risasi. Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 14 utapata undani wa habari hiyo, namna ambavyo maandamano hayo yameondosha uhai wa watu wanne huko Kenya. Mimi naondoke hapo kunako magazeti haya ambayo yanakujuza kuhusu taarifa za kisiasa na taarifa za kisiasa na taarifa za kijamii zaidi. Nakuja kukuletea magazeti ama mezani kwangu na kusomea vichwa vya habari kwa upande wa magazeti yale ambayo yanazingatia sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu. Mwana Sports anasema nini kunako vichwa vya habari? Simba CC ya vamia dili la Ecua.
Wakala wa mchezaji awaka atishia kukimbilia FIFA kuzuia dili hilo. Kwa namna gani? Ni habari ambayo hii unaipata kabisa ukurasa wa 4 mpaka wa 5 kwa katika kupata undani wa gazeti hili la michezo kwa namna hiyo. Lakini pia habari nyingine nasema kiungo mpya Yanga apewa miwili, Khalid Aucho amaliza utata. Kiungo mpya Yanga apewa miwili, Khalid Aucho amaliza utata. Kwa namna gani utapata undani wa habari hiyo pia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Sports. Lakini pia habari nyingine hapa inasema chama la wana vyama dakika 90. Chama la wana vyana. Haya bwana, mwandishi sijajua hapana mwandishi nini vyana dakika 90. Huku akiwa anaonekana hapa ni Lameck Lawi, habari ikisema Ibenge ni jibu la mwisho Azam. Swali limeuliza hivyo, Ibenge ni jibu la mwisho Azam. Gamondi aanza na kipa Simba. Gamondi bwana aanza na kipa Simba. Anaanza sasa Gamondi kufanya Gamondilism. Ni kocha mpya huyo wa Singida Black Star ambaye ametambulishwa wiki iliyopita. Tanzania shilingi milioni 130 Ibenge akunja kwa mwezi Azam. Kocha huyo mpya wa Azam. Ukurasa wa 3 pata habari undani wa habari hiyo, jinsi ambavyo kocha huyo analipwa kwa mwezi milioni 130. Mpira ukiambiwa mpira unalipa, unaona mkataza mwanao utavunjika usicheze. Haya. Mimi naondoka hapo na kuletea gazeti lingine la upande wa michezo ni wa Machinga Sports. Wa Machinga Sports wao wanasema nini? Nsajigwa awindwa prison ya Mbeya. Nsajigwa awindwa prison ya Mbeya. Huyu ni Shadrack Nsajigwa Fuso. Beki huyo ambaye alihudumia klabu ya Young Africans kwa muda mrefu akicheza pia timu ya taifa ya Tanzania. Mpanzu kuitajirisha Simba. Mpanzu kuitajirisha Simba. Haya, lakini habari nyingine inasema Novatus tayari kwa msimu mpya Uturuki. Novatus tayari kwa msimu mpya Uturuki. Hizo ni habari ambazo unazipata kunako gazeti la wa Machinga Sports katika undani wa habari hizo. Kamata kabisa nakala yako uweze kupata kile ambacho kimeandikwa. Gazeti la Mwananchi, gazeti la Wamachinga kwa upande wa sports na upande wa siasa na habari za kijamii, lakini pia usisahau kusoma gazeti la Mwana Sports jinsi ambavyo nimekusomea vichwa vya habari uweze kupata undani wa habari hizo. Mimi mpaka kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena hapo kesho, lakini usisahau kufuatilia kwa vipindi vijavyo hapo baadaye. Gala Sports itakuwepo hapa Galaxy Sports, lakini pia kwa interview mbalimbali ambazo nitakuletea kwa tetesi za usajili pia utafuatilia Galaxi Media. Mimi ni Rama Handano Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbali kabisa, director Sikutaji Idrisa Idi Santos akihakikisha engo zinakuwa sawa kwa namna hiyo. Bye bye.